Sakata la kocha Moulin, kocha wa Kmc, mara baada ya kuzuka kwa kasi kubwa kuhusiana na yeye kwenda kujiunga kunako viunga vya Young Africans kwenda kuwa kocha msaidizi chini ya kocha Miguel Gamondi limeweza kuzua sura mpya. Meya wa jiji la Kmc ameweza kufunguka na kuweka wazi na kutoa ukweli mzima kwamba ni kweli kocha Moulin ameweza kuaga kunako viunga vya Kmc, lakini wameweza kuchukizwa na hilo ambalo limeweza kutokea kwa sababu hajaweza kwenda kutoa taarifa moja kwa moja kwa uongozi, lakini alienda katika uwanja wa mazoezi na kuweza kuaga wachezaji kwamba hata kuwepo tena katika viunga vya Kmc na anaondoka kikosini hapo, kitu ambacho uongozi wa Kmc umechukizwa kwa sababu ilipaswa kocha aende direct moja kwa moja kwa uongozi wa Kmc na kuzungumza nao kwa mujibu wa mkataba na kuona nini hasa kinaenda kufanyika. Alipaswa kuwapa taarifa mapema na sio kuwashtukiza, kitu ambacho kinaweza kuleta sintofahamu katika kikosi cha Kmc. Ndio kitu ambacho meya wa Kmc Songoro ameweza kuoneshwa kuchukizwa na maamuzi ya kocha Moulin, ni sio tu kuondoka, sababu ya kuondoka, kwa sababu ni kawaida hiyo kuondoka kwa makocha, lakini namna ambavyo anaondoka hajaweza kuzungumza na uongozi, bali ameweza kwenda moja kwa moja kwa wachezaji na kuweza kuwaaga kunako kikosi hicho. Na taarifa ambayo iko ni kocha Moulin ni kutoa viunga hivyo vya Young Africans, licha ya kwamba hawajaweka wazi kwa upande wa Kmc kwamba anaondoka kuelekea wapi, lakini taarifa ziko wazi kwamba kocha Moulin anaenda kuungana na kocha Miguel Gamondi wa Yanga kuweza kuongeza nguvu kukinoa kikosi cha Young Africans. Mambo ndo yako hivyo kwa upande wa Yanga, pia hawajaweka wazi kuhusiana na hili, tunasubiri kuona nini hasa kitatokea. Tayari tumepata thibitisho ya kwamba ni kweli kocha Moulin ameondoka kunako viunga vya Kmc, lakini bado taarifa rasmi kuhusiana na yeye kutoa viunga vya Yanga bado haijawekwa wazi. Maoni yako ni yapi kuhusiana na kocha Moulin toka umemtazama akiwa katika viunga vya Azam Complex Chamazi akiking'oa kikosi cha Azam FC la kama kocha msaidizi, baadaye kocha mkuu na kutimkia tena viunga vya Kmc na kuendelea kufanya vyema akiwa na Kmc. Tujuze maoni yako, atakuwa ni kocha msaidizi sahihi kwa upande wa Yanga chini ya kocha Miguel Gamondi? Kuna chochote unaona atakiongeza pale? Tujuze maoni yako, lakini kubwa usiache kusubscribe katika YouTube channel yetu ya Mtanange TV kama bado haujaweza kufanya hivyo, ili uendelee kujipatia taarifa zetu mbalimbali za kimichezo.